Hivi punde nitakuongoza katika maombi ya kufungua malango ya wiki hili. Hivi punde nitakuongoza katika maombi maalum ya kufungua malango ya wiki hili. Fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Isaya. Kitabu kile cha Isaya sura ile ya 60 mstari ule wa 11. Isaya 60 mstari ule wa 11. Maandiko yanasema ya kwamba malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatofungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Sema malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatofungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na watu wakuu wao, viongozi wao wakiongozwa pamoja nao. Napenda ujue mtu wa Mungu ya kwamba ni pale ambapo malango yako ya rohoni yanapokuwa yamefunguliwa, ndipo ambapo utapata neema na utapata kibali cha kuhudumiwa na watu wakuu. Kama malango yako ya rohoni yamefungwa, ile neema ya wewe kukutana na watu wakuu inakuwa nayo imefungwa. Na zaidi ya yote, kama malango yako ya rohoni yamefungwa kweli kweli, yawezekana ukakutana na watu wakuu lakini hawatoweza kukuhudumia. Na ndio maana kama ambavyo nimeweka bayana ya kwamba hivi punde tutaenda kuomba kwa pamoja, Bwana akapate kwenda kufungua malango ya wiki hii. Kumbuka siku ya leo ni Jumatatu ya tarehe 3 mwezi wa pili 2025. Tunaenda kumwambia Baba kama ambavyo imeandikwa katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 60 mstari wa 11 ya kwamba malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatofungwa mchana wala usiku. Baba, tunaomba katika jina la Yesu, malango yetu ya kiuchumi, biashara na fedha yakapate kwenda kufunguliwa ndani ya wiki hili. E Bwana, kila nguvu ambayo inajaribu kujiinua wakati wa mchana na wakati wa usiku ndani ya wiki hili ili kuweza kuyafunga malango husika, tunailaani hiyo nguvu katika jina la Yesu mwana wa Daudi. Baba, sababisha namna na jinsi ambavyo e Bwana yale malango ya rohoni yatafunguka. Kumbuka mtu wa Mungu, napenda ujue ya kwamba malango tunayozungumzia hapa ni malango ya rohoni. Yako malango katika roho. Ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4, nikupe mfano wa malango ya rohoni. Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza sema, baada ya hayo naliona natazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kwako baada ya hayo. Mlango ulifunguka mbinguni. Sio mlango wa mwilini, ni mlango wa rohoni. Kwa hiyo kuna malango ya rohoni katika kila wiki, na ndio maana hapa nazungumza na malango yako yatakuwa wazi daima, wala hayatofungwa usiku na mchana. Ya kwamba nisikize kwa makini, mtu wa Mungu, unatakiwa ubarikiwe wakati wa usiku, unatakiwa ubarikiwe wakati wa mchana, unatakiwa ubarikiwe mtu wa Mungu wakati wa jioni. Mimi nimeamka leo asubuhi nikaja kugundua kuna mtu amenitumia fedha usiku. Amen. Manake lango langu la uchumi usiku liko wazi. Ni kitu kinawezekana. Wako watu ambao unawadai, mtu wa Mungu. Wako watu ambao unawadai fedha. Inawezekana kabisa kupitia maombi haya mtu akabanwa usiku, anaamka saa 8. Amen. Anakumbuka kwa sababu Roho wa Bwana amemshughulikia ya kwamba ninadaiwa na fulani.
anachukua simu yake anafanya muamala. Lakini ni pale tu ambapo utakuwa umejikita katika kumwomba Bwana aweze kufungua malango yako ya rohoni, malango ya wiki ili yakapate kwenda kufunguka. Kwa pale ulipoinua sauti yako unapoomba katika jina la Yesu. Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, tazama mtumishi wako ninakuja tena katika asubuhi ya leo, e Bwana, nikiomba kwa ajili ya kufunguka kwa malango ya wiki hili, e Bwana, nikiomba kwa ajili ya watu wako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Baba, ninaomba ya kwamba na ya kuwa agiza wale malaika wafungua malango, e Bwana, ya kwamba malaika wakapate kwenda kufungua malango ya wiki hili katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Baba, chochea viwango vya ajabu na viwango vya kutisha vya kufunguka kwa malango ya wiki hili, e Bwana, katika namna ya ajabu na katika jinsi ya kutisha. Wote ambao katika namna moja ama nyingine, e Bwana, wako katika hali ya kiuchumi ambayo inahitajika msaada ajabu kwa wao kuweza kuinuka na kwa wao kuweza kustawi. Baba, ninakuomba katika siku ya leo ya kwamba katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, e Bwana, mkono wako wa uweza ukapate kwenda kuwa juu ya watu wako. E Bwana, mkono wako wenye nguvu ukapate kwenda kuwa juu ya watu wako. E Bwana, mkono wako ukawasaidie watu wako katika kufungua malango, e Bwana, nawe ukapate kwenda kuwapatia hazina zilizofichwa gizani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Baba, ninaomba katika siku ya leo mtu yoyote ambaye, e Bwana, ameungana pamoja nasi katika maombi haya, e Bwana, ya madhabahu ya maombi ya asubuhi ambayo mtumishi wako Mtume na Nabii James Onaire naongoza, e Bwana, ambaye malango yake yamefungwa, Baba, ninaomba ukapate kwenda kuyafungua hayo malango katika jina la Yesu Kristo, malango ya rohoni, malango ya uchumi kwa wafanya biashara ambao, e Bwana, wameungana pamoja nasi katika asubuhi ya leo, yakapate kwenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Mungu mkuu muweza wa yote, Alfa Omega, mwanzo na mwisho, ninalitia jina lako katika siku ya leo, ninalitia jina lako katika siku ya leo, katika viwango vya ajabu na katika jinsi ya kutisha. Baba, ninakuomba katika siku ya leo, e Bwana, ya kwamba na ya kuwa mkono wa uweza wako, e Bwana, ukalivunje kila kongwa la kishetani ambalo limesimama kinyume na malango ya hatima ya watu wako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Baba, ninaomba katika siku ya leo ya kwamba tuma malaika ambao watafungua malango, e Bwana, ya uchumi, biashara na fedha za watu wako katika jina la Yesu. Ninaomba Jumatatu, e Bwana, na malango yake yakapate kwenda kuwafungukia watu wako. Ninaomba Jumanne na malango yake yakapate kwenda kuwafungukia watu wako. Ninaomba Jumatano na malango yake yakapate kwenda kuwafungukia watu wako. Ninaomba Alhamisi na malango yake ya rohoni yakapate kwenda kuwafungukia watu wako katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Baba, ninakuomba katika siku ya leo, ninaiombea Ijumaa na malango yake Bwana, Ijumaa ikapate kwenda kufunguka na malango ya Ijumaa yakapate kwenda kufunguka katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaiombea Jumamosi ya wiki hii ikapate kwenda kufunguliwa na malango yake yakapate kwenda kuwa wazi kwa kila mmoja wetu, e Bwana. Baba, ninaomba kwa habari ya malango ya Jumapili, malango yakawe wazi mchana, malango yakawe wazi usiku, e Bwana, ili watu wako tuweze kupokea utajiri wa mataifa katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi. Baba, ninakuomba katika siku ya leo, katika viwango vya ajabu na katika jinsi ya kutisha, e Bwana, chochea namna ya kipekee na namna ya ajabu, e Bwana, ya kufunguka kwa malango ya hatima katika jina la Yesu. Ninaomba, e Bwana, katika siku ya leo, kila mmoja wetu ambaye yuko katika hali ngumu ya kiuchumi, e Bwana, akapate kwenda kupokea msaada ajabu, e Bwana. Yoyote ambaye, e Bwana, uchumi wake uko dhaifu, Baba, ninakuomba mfungulie lile lango la kiuchumi ndani ya wiki hii, e Bwana, ili uchumi wake ukapate kwenda kufanyika imara katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Daudi. Yoyote ambaye, e Bwana, Ndani ya wiki hii anahitaji fedha, lakini wako watu ambao anawadai fedha. E Bwana, fungua malango yake ya kiuchumi katika asubuhi ya leo. E Bwana, fungua malango yake ya kiuchumi katika asubuhi ya leo. E Bwana, ukapate kwenda kutenda matendo makuu, ukapate kwenda kutenda matendo ya ajabu. E Bwana, sababisha wote ambao e Bwana wanadai wakapate kwenda kulipwa fedha zao katika jina la Yesu. E Bwana, fungua malango ya uchumi wa watu wako. E Bwana, wowote, mtu yoyote ambaye anatarajia kupokea fedha ndani ya wiki hii, e Bwana Baba, ninaomba akapate kwenda kupokea hizo fedha, kwa kuwa malango yake yatakuwa wazi daima, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu mwana wa Mungu. Baba, tunakutukuza. Baba, tunasema asante katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, kama ambavyo umeomba na kama ambavyo tumeomba, ndivyo itakavyokuwa kwa habari yako ndani ya wiki hii. Malango ya Jumatatu yatakufungukia, malango ya Jumanne yatakufungukia, malango ya Jumatano yatakufungukia, malango ya Alhamisi yatakufungukia, malango ya Ijumaa yatakufungukia, malango ya Jumamosi yatakufungukia, sambamba na malango ya Jumapili. Hakutokuwa na jinsi ama namna yoyote ndani ya wiki hii ya kwamba utahangaika kifedha, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, na watu wote tuseme amen. Pigie Bwana Yesu makofi ya nguvu pale ulipo. Amen.